Ambayo Mungu ameyatenda na kuyakamilisha Tanzania.
It says in the book of Acts chapter 11
Maandiko yanatuambia kwenye Matendo ya Mitume sura ya 11
that when Barnabas came to Antioch
ya kwamba wakati Barnabas amekuja Antiokia
and he saw what the grace of God had done,
na akaiona neema ya Mungu na yaliyotendeka, alifurahi na akawatia moyo
he was glad and he encouraged them to remain true to the Lord.
ili ya kwamba waendelee kuwa imara katika Bwana.
And TAG on your 85th anniversary,
Na ninyi wa TAG katika miaka 85 na sherehe zenu, naomba niwatie moyo,
I want to encourage you, continue on this path of the Holy Spirit.
endeleeni katika njia hii hii katika Roho.
Piga vigelegele kwa Bwana Yesu.
Ongeza tena kelele za shangwe.
All glory goes to the Father.
Utukufu wote unaenda kwa Baba,
All glory goes to the Son.
utukufu wote unaenda kwa Mwana.
And the Holy Spirit is here today.
Na Roho Mtakatifu yuko hapa leo.
I want to thank my Archbishop,
Naomba nikushukuru baba yangu askofu mkuu.
Baba Yangu, Shikamo.
Baba yangu, shikamoo baba.
I'm so glad to be here with you.
Nafurahi kuwa hapa pamoja nawe.
I love you so much.
Ninakupenda sana.
Thank you for always covering me.
Asante kwa mara zote kuwa pamoja nami.
And Mama Glad Mary, you are a national treasure,
Mama yangu Glad Mary, wewe ndiye hazina yetu ya taifa,
the daughter of a great evangelist of Tanzania.
binti wa mwinjilisti mkubwa wa kimataifa wa Tanzania.
It's also such a privilege to shake hand with the Prime Minister of Tanzania.
Lakini ni heshima kubwa sana kushika mkono wa waziri mkuu wa Tanzania.
Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki sana. God bless you.
And to meet the former president of Benin.
Lakini kuonana na rais wa zamani wa nchi ya Benin, Mungu akubariki sana baba.
God bless you so much, sir. And all the other bishops and babas and mamas of Tanzania.
Na maaskofu wengine, akina baba na akina mama wa Tanzania, ninawaheshimu.
I honor you. You started under a tree.
Najua mlianza huduma chini ya mti,
You preached without shoes.
mlihubiri mkiwa hamjavaa viatu,
And here we are standing on your shoulders.
lakini tazama sasa tumesimama juu ya mabega yenu.
We love you so much.
Tunawapenda sana, tunawapenda sana.
We love you so much. And look at you.
Hebu angalia mwenyewe,
Look at all these beautiful people.
tazama watu hawa wazuri,
Look at all these men. It looks like you're coming straight out of the gym.
angalia hawa wanaume wanavyopendeza, ni kama wametoka kwenye eneo la mazoezi.
Look at all these beautiful women.
Tazama hawa wanawake wazuri wa Tanzania.
I love the culture we have in East Africa.
Mimi naupenda sana utamaduni wa Afrika Mashariki.
I came at age 22 to Kenya
Nilikuja Kenya nikiwa na umri wa miaka 22
as the poorest missionary ever.
kama missionari fukara na maskini kuliko wote.
You know, I'm a proud East African.
Unajua mimi ni mtu wa Afrika Mashariki ninayejivunia.
And ninatoka Kenya.
I'm from Kenya.
And every time they ask me at Jomo Kenyatta Airport,
Na mara zote wanaponiuliza pale uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta,
"Safari ya wapi hiyo, evangelist?"
"Where are you going again, evangelist?"
I say nowadays, Tanzania kama kawa.
Nawaambia siku hizi ninakwenda Tanzania kama kawa.
Tanzania. And I want to thank Tanzania
Naomba niseme Tanzania,
for receiving my simple ministry so wonderfully.
asanteni kwa kuipokea huduma yangu rahisi sana.
We have been crisscrossing the nation.
Unajua tumekuwa tukikata Tanzania yote.
And I think if I went down here, I would hug thousands of friends.
Natamani ningeteremka chini hapa niwakumbatie maelfu na kuwabusu marafiki.
And we have conducted 24 mass festivals in Tanzania to this day.
Mpaka hivi tumeshafanya mikutano mikubwa ya Injili 24 hadi leo.
And today I feel everything is mambo sawa sawa.
Na hapa nilipo ninayaona mambo yote ni sawa sawa.
I feel like singing in that old gospel song.
Ninatamani niimbe tena hizo nyimbo za zamani.
Can we sing one more time?
Je, twaweza kuimba tena mara moja zaidi?
Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Sema mambo
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa,
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Sema mambo, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Imba mambo,
Mambo sawa sawa,
sema mambo,
mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Yesu, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Okay. Everybody lift up your finger like this.
Hebu nisaidie kunyanyua kidole chako kimoja juu namna hii.
Because I've heard TAG is a lion in East Africa.
Unajua nimeambiwa kanisa la TAG ndiyo simba wa Afrika Mashariki.
And I want us to scare the devil together today.
Na mimi niombe ukiwa umenyanyua kidole tumshtue na tumtishe shetani kabisa.
So lift up your finger warning the devil.
Nyanyua kidole chako tumtishie shetani.
Because even though we have done 85 years,
Unajua hata kama kweli tumefikisha miaka 85, ndio kwanza tumeanza.
we have just started. The next generation is coming.
Vizazi vingine vinakuja.
So lift up your finger and warn the devil.
Nyanyua kidole chako sasa tumtishe shetani.
And now I want everybody in the stadium to sound like a Serengeti lion.
Tunapomuonya shetani, kila mmoja aungurume kama simba wa Serengeti.
Can you sound like a Serengeti lion?
Je, unaweza ukaunguruma kama simba wa Serengeti?
This is how it sounds.
Inaenda namna hii.
Sema, hi, ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Hi, ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Turn to your neighbor, sound like a Serengeti lion.
Mwangalie jirani yako usoni, unguruma kama simba wa Serengeti.
Moja, mbili, tatu, twende.
Twende.
Tena. Kabisa.
Safi sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
So my title for today
Ujumbe wangu jioni ya mchana wa leo
is In Your Right Element.
Ujumbe wangu ni katika eneo lako halisi.
Can we say that together?
Naomba tuseme pamoja.
In your right element.
Katika eneo lako halisi.
Moja, mbili, tatu. Tena. Say it loud.
Sema kwa sauti ya juu, katika eneo lako halisi. Twende.
Everything has its right element.
Kila kitu kimeumbwa kukaa kwenye eneo lake halisi.
A lion doesn't belong at zoo.
Unajua simba huwa hakai kwenye kazizi ka ng'ombe.
A lion belongs on the Serengeti plains.
Simba anatakiwa akae kwenye mbuga ya Serengeti.
A shark doesn't belong in an aquarium.
Nyangumi hakaagi ndani ya beseni.
It belongs in the Indian Ocean.
Nyangumi anapaswa akae kwenye bahari ya Hindi.
An oak tree planted on a rooftop is doomed.
Mti mkubwa ule mnene haukaagi juu ya paa ya nyumba.
The baobab doesn't belong on a rooftop.
Lakini pia miti hiyo mikubwa haikaagi kwenye paa la nyumba.
It belongs in good soil
Huwa unakaa kwenye udongo mzuri, mahali ambako mizizi yake inaweza ikaenda, mahali ambako inaweza ikachanua.
where it can spread its roots, where it can grow tall. And you don't belong in sin.
Na wewe nyumbani kwenu sio kwenye dhambi.
You don't belong with the devil.
Wewe nyumbani kwenu sio kwa shetani.
You belong in the realm of the Holy Spirit.
Nyumbani kwenu wewe ni kwenye eneo la Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit is your right element.
Roho Mtakatifu ndiyo mahali pako halisi.
Piga vigelegele kwa Bwana Yesu.
Mpe Yesu kelele za shangwe.
What the Pentecostals have understood
Unajua Wapentekoste wameelewa
is that it is impossible to live as Jesus
ya kwamba haiwezekani kuishi bila Yesu,
without being empowered from on high.
bila kutiwa nguvu kutoka juu.
And we believe in the tornado winds,
Na sisi tunaamini katika upepo wa kimbunga,
in the tongues of fire,
katika ndimi za moto,
in the different languages of mysteries.
katika lugha mbalimbali za siri.
We believe in the third person of the Holy Spirit.
Tunaamini katika ile nafsi ya tatu ya Roho Mtakatifu.
And today the Holy Spirit is going to fall upon his people.
Na Roho Mtakatifu leo anaenda kuwamwagikia watu wake.
Sema amina.
Ongeza kelele, sema amen.
Sema Bwana asifiwe sana.
Piga kelele, sema amina.
Everything is possible on this day.
Naomba niwaambie yote yanawezekana leo.
God has come to empower his people.
Mungu amekuja kuwawezesha watu wake.
Sema hallelujah.
Sema haleluya.
So I want to start out
Naomba nianze.
by reading to you from the Old Testament.
Naomba nisome kutoka Agano Jipya,
David wrote in Psalm 8
Agano la Kale, Zaburi sura ya 8 mstari wa 3.
from verse 3. When I consider your heavens,
Nikiziangalia mbingu zako,
the work of your fingers, the moon and the stars,
kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota
which you have set in place,
ulizoziratibisha,
what is mankind
mtu ni kitu gani hata umkumbuke,
that you are mindful of him? Human beings that you care for them.
na binadamu hata umwangalie?
But you made them a little lower than the angels and the heavenly beings,
Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu.
and crowned them with glory and honor.
Umemvika taji ya utukufu na heshima.
You made them rulers over the works of your hands,
Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako.
and you put everything under their feet,
Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe na wanyama wote, na wanyama wote wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na samaki wa baharini,
all flocks, all herds, and the animals of the wild, the birds in the sky, and the fish in the sea, and all that swims the paths of the seas.
na kila kipitacho njia za bahari.
Today I want to talk to you about where you belong.
Naomba niongee na wewe ni wapi unapaswa kuwa.
Can everybody wave at me?
Kama unanielewa, weka mikono wako juu namna hii.
There is an element for you.
Naomba niwaambie, liko eneo maalum kwa ajili yako.
There is a place where you belong.
Liko eneo ambako wewe unapaswa uwe.
People have tried to live outside of this element,
Watu wengi wamejitahidi kuishi nje ya maeneo yao,
but they can't live in purity.
lakini wameshindwa kuishi kwa usafi.
They can't live in authority.
Wameshindwa kuishi kwa mamlaka.
But once we get into the element
Lakini tukiishi kwenye eneo letu, eneo tuliloumbiwa kukaa, naomba nikwambie mambo yote yanakaa sawa.
that we were created for, everything comes into place. It is like a lion on the savannah,
Ni sawa na simba kule mbugani, ni sawa na samaki ndani ya maji, ni sawa na mti uliopandwa ardhini.
like a fish in the water, like a tree planted in the field. And I want to explain to you today the difference between receiving the Holy Spirit in salvation
Ngoja nikufafanulie kidogo tofauti iliyopo kati ya kupokea wokovu,
and receiving the Holy Spirit in baptism.
tofauti iliyopo kati ya kumpokea Roho kwenye wokovu na kujazwa Roho Mtakatifu.
Can every one of you wave to me right now?
Wanaonielewa, weka mikono yako yote miwili juu namna hii kabisa.
I will go into the very basics
Naomba niende mwanzoni kabisa
of our Pentecostal faith.
kwenye mambo ya msingi ya Upentekoste wetu.
The Bible says that mankind, though so little on earth,
Biblia inasema ya kwamba mwanadamu ambaye anaishi ulimwenguni
was crowned with glory
alitiwa upako, heshima, alivikwa heshima.
and crowned with honor. And I want to take you back to your origin now.
Naomba nikurejeshe kwenye kuumbwa kwako.
When God created this world,
Mungu alipoumba ulimwengu,
he said in Genesis chapter 1,
ukisoma kitabu cha Mwanzo,
from verse 26,
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26,
let us make man in our image.
maandiko yanasema Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Us is God the Father,
Sisi maana yake ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
God the Son, and God the Holy Spirit. And he said, let's make man in our image,
Anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu,
so that they may rule over the fish in the sea and the birds in the sky,
ili ya kwamba apate kutawala samaki wa baharini na ndege wa angani
and over the livestock and the wild animals, and over all the creatures that moves along the ground.
na wanyama wote wa nchi pia, na kila chenye kutambaa na kitambaacho juu ya nchi.
And God created them male and female,
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, mwanamke na mwanaume, akawabariki na akasema, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkaitiishe, mkaitawale, mkatawale ndege wa angani na kila kiumbe hai.
and he blessed them. And he said, be fruitful and increase in number, fill the earth, subdue it, rule over the fish, rule over the birds, and every living creature. In the second chapter, it says that God formed man from the dust of the ground.
Kwenye sura ya pili maandiko yanasema Mungu akamfanya mwanadamu toka mavumbi ya nchi.
Maybe not all of you can see it,
Unaweza ukaona hii,
but I got Adam and Eve right here.
Hapa sasa na Adamu na Eva.
God formed Adam from the dust.
Mungu akamuumba Adamu toka kwenye vumbi.
And when he was done, Genesis tells us he stooped down
Alipomaliza kumuumba, maandiko yanatoa Mwanzo yanasema Mungu akashuka chini,
and he breathed his own breath into the nostrils of the man.
akampulizia pumzi ya uhai wake kwenye pua zake.
The Hebrew word is ruach,
Neno la Kiebrania linasema ruah,
the breath of God.
maana yake pumzi ya Mungu.
When they translated this into Greek in Septuaginta,
Neno hili lilipotafsiriwa kwa Kiyunani kwenye Septuagint,
they used the word pneuma,
wakatumia neno nyuma,
which means a pleasant breeze.
maana yake upepo unaovuma.
God breathed his breeze.
Mungu akapuliza pumzi yake.
God breathed his breath of life
Mungu akapuliza pumzi yake ya uhai ndani ya Adamu.
into Adam. And Adam stood up.
Akanyanyuka. Adamu akasimama.
He was created in the image of God.
Ameumbwa kwa sura ya Mungu.
He looked at the world,
Akautazama ulimwengu.
but God was not done.
Lakini Mungu alikuwa hajakamilisha.
You have heard that Adam and Eve were naked.
Umeambiwa Adamu na Eva walikuwa uchi.
Yes, they didn't have clothes like us.
Ni kweli hawakuwa na mavazi kama ya kwetu.
But the Bible speaks about the glory and an honor that was upon them.
Lakini Biblia inasema ya kwamba utukufu na heshima ndio uliokuwa juu yao.
The word that is used in the Old Testament is kabod.
Neno linalotumika kwenye Agano la Kale ni kabodi.
It means weight,
Maana yake uzito, mamlaka, uwepo.
authority, presence. And when it says that God blessed the man,
Inaposema Mungu alimbariki huyu mwanaume,
he wrapped the man in a garment
maana yake alimvika hilo vazi, vazi la utukufu wake mwenyewe, vazi la utukufu wake mwenyewe.
of his own glory, of his own kabod. When they translated this word into Greek in the Septuaginta translation of the Old Testament,
Walipolitafsiri neno hili kwa Kiyunani kwenye Agano Jipya,
they used the word doxa.
wakatumia neno doksa.
Doxa means a bright, shining light.
Doksa maana yake ni nuru inayong'aa sana.
If you would have been looking at Adam in the creation morning,
Kama ungekuwa umemtazama Adamu ile asubuhi ya uumbaji,
he would not have appeared naked to you.
naomba nikwambie, asingeonekana kama asiye na nguo.
It would have been looking into the sun in all its brilliance.
Angeonekana kama jua linavyong'aa.
Adam would have been radiating the glory and the honor.
Adamu alikuwa anaashiria utukufu na heshima.
Adam's clothes was the brilliance and the very heaviness and authority of God.
Mavazi ya Adamu ulikuwa ni utukufu pamoja na heshima ya Mungu.
But Adam was lonely.
Lakini Adamu alikuwa peke yake
And Adam couldn't multiply.
na asingeweza kuzaa peke yake.
It takes unity and intimacy to multiply.
Inahitajika ushirika na mahusiano ya karibu ili kuzalisha.
It takes humility to multiply.
Inatafuta unyenyekevu ili kuweza kuzaa.
So God took a rib out of Adam's side
Mungu akachukua ubavu toka kwenye mbavu za Adamu,
and he formed Eve.
akamtengeneza Eva, akampulizia pumzi.
And the woman was created.
Kama mwanamke kakaumbwa.
Adam was so happy.
Adamu akawa na furaha.
Adam had a companion.
Adamu akawa na mtu wa kushirikiana naye.
How many of you know that God cannot be displayed on this earth
Hivi unajua, wangapi mnajua Mungu hawezi kudhihirishwa vizuri duniani
without both a man and a woman?
isipokuwa lazima kuwe na mwanamke na mwanaume?
Because in man and woman, the intimacy and unity is shown
Aha. Kumbe alipo mwanamke na mwanaume na mahusiano yao yanaonyesha ushirika wa yule Mungu.
that exists in the very Trinity of God.
Na hiyo ndio inayoonekana katika ule utatu mtakatifu wa Mungu.
And out of this Trinity comes creation power,
Katika huu utatu inatokea nguvu ya uumbaji, inatokea nguvu ya uzalishaji.
multiplication power. God didn't leave Eve naked.
Mungu hakumwacha Adamu bila nguo,
He crowned Eve as well
akamvika na Eva pia katika utukufu, katika utukufu, katika nuru, katika mamlaka.
in the kabod, in the doxa, in the light, in the authority. They walked around like king and queen in the Garden of Eden.
Hey, wakawa wanatembea bustanini kama mfalme na malkia,
They were co-creators with God,
wakawa ni waumbaji wenza pamoja na Mungu, wakayaita majina wanyama pamoja na mimea.
naming the animals and the plants. This is the origin for mankind.
Naomba niwaambie, hii ndiyo asili ya mwanadamu. Weka mikono juu namna hii kwa Bwana.
Hallelujah. But we all know the story.
Haleluya! Lakini sisi wote tunajua habari hii.
The devil came Romans chapter 3 tells us that all have sinned and fallen short of what?
Shetani akaja. Kwenye Warumi sura ya 3 inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na nini?
Of the glory of God.
Na utukufu wa Mungu.
So when Satan deceived mankind
Kumbe shetani alipomdanganya mwanadamu
with the forbidden fruit,
akalila lile tunda lililokatazwa, hakuyachukua maisha yao,
he didn't take their lives, but he stole their clothes.
lakini aliyaiba mavazi yao,
He took their authority.
aliyechukua mamlaka yao,
He took their heaviness.
akauchukua ule uzito wao.
All of a sudden, Adam was stripped
Ghafla Adamu akabaki mtupu
and Eve was stripped of their godly clothes.
na Eva akawa mtupu, nguo za bustanini zimepotea.
All of a sudden, they felt naked.
Ghafla wakajiona wako uchi,
And they ran and hid among the trees.
wakaenda kujificha chini ya miti.
And that's why God prepared a restorer.
Hey, ndiyo maana Mungu akamwandaa mrejeshaji, akamtuma mwanae Yesu Kristo.
He sent his own son, Jesus Christ. And when Jesus came to this earth,
Angalia Yesu huyo alipokuja duniani, alikuwa ni Masihi, alikuwa ni aliyepakwa mafuta.
he was the Messiah, the painted one. He was Christos, the anointed one.
Yeye alikuwa ni Kristo pamoja nasi, aliyepakwa mafuta,
And he went about everywhere under the power of the Holy Spirit, proclaiming the good news, telling the poor of a day of vengeance,
na alitembea kila mahali chini ya nguvu za Roho Mtakatifu, akatangaza habari njema, akawaambia masikini, akaachisha siku ya kisasi, akaitangaza siku ya urejesho,
of a day of restoration. And the kingdom of God had come to earth.
na ufalme wa Mungu sasa umekuja kwetu sisi,
And the gospel of the kingdom was preached
na injili ya ufalme ikahubiriwa
for 4,000 years.
kwa miaka 4,000.
Mankind had been naked.
Mwanadamu alikuwa mtupu
From time to time,
kutoka muda hadi muda.
God spoke through an oracle,
Mungu akawa anazungumza na makundi maalum, akawatumia manabii, akawatumia makuhani, akawatumia wafalme.
used the prophet, used the priest, used the king. But the people were in darkness.
Lakini watu wote walikuwa gizani, walikuwa kwenye kuchanganyikiwa.
They were in confusion. But when the Savior died on the cross of Calvary,
Baada ya Mwokozi kufa pale Kalvari,
he shouted at the top of his voice,
alipaza sauti kubwa sana.
Imekwisha!
Tunaweza kupiga kelele uwanja mzima, sema
Imekwisha!
sema imekwisha.
And when he did, the veil in the temple was torn.
Alipopiga kelele, lile pazia la hekalu likapasuka,
The presence of God went out.
uwepo wa Bwana ukatoka,
The dead rose again.
wafu wakafufuka tena,
People came out of the graves.
watu wakatoka makaburini.
And from that day, he went down into the very kingdom of Hades,
Na tangu siku ile akashuka mpaka kule chini kuzimu,
proclaimed his authority and his glory.
akatangaza utukufu wake na ufalme wake,
He went into the heavenly tabernacle
na kisha akaenda kwenye hekalu la mbinguni,
and carried his precious blood.
akaibeba damu yake ya thamani.
The Messiah promised us that I will come back to you.
Yeye Masihi alituahidi, akasema nitakuja tena.
The disciples had no idea
Unajua wanafunzi hawakujua,
that it would be so quick.
wakafanya haraka.
After 3 days, Jesus appeared again from the dead.
Baada ya siku 3 Yesu akajitokeza tena baada ya kifo.
The Bible tells us in John's Gospel chapter 20
Biblia inatuambia kwenye Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 22,
and verse 22 that Jesus came right through the wall where the disciples were sitting.
Yesu akawatokea wanafunzi kwa kupitia ukutani.
And here are Adam and Eve,
Sasa hawa hapa Adamu na Eva,
but also the disciples.
lakini pia wanafunzi.
And when we meet with Jesus,
Tunapokutana na Yesu,
the first thing he does after his resurrection
jambo la kwanza analolifanya Yesu baada ya kufufuka kwake,
is he breathed on them.
aliwapulizia pumzi, akawavuvia
And he said, receive
na akasema, pokeeni Roho Mtakatifu.
the Holy Spirit. Can everybody wave at me?
Kama unanielewa, weka mikono yako miwili juu namna hii.
This is salvation.
Naomba niwaambie, huu ndio wokovu.
When the disciples had walked with Jesus,
Wakati wanafunzi wa Yesu wanatembea naye,
they could only receive from his anointing by association.
walikuwa wanapokea upako kwa kuwa karibu na yeye.
But now after the cross and after the resurrection, Jesus could breathe His Holy Spirit into them.
Lakini sasa baada ya kazi ya msalaba na baada ya kufufuka, Yesu sasa alipuliza pumzi yake ndani yao.
Adam and Eve experienced
Adamu na Eva wakayashuhudia hayo
what they had experienced in the creation morning.
walichokishuhudia siku ile ya uumbaji asubuhi.
That's why Jesus is called the second Adam in Romans.
Na ndio maana Yesu anaitwa Adamu wa pili kwenye kitabu cha Warumi.
The first Adam brought condemnation,
Adamu wa kwanza alileta hatia na hukumu.
but the second Adam brought salvation.
Hey, lakini Adamu wa pili alileta wokovu.
He is the Son of God, and he is the Son of Man.
Nasema huyo ni mwana wa Mungu na yeye ni mwana wa mwanadamu.
And the first thing he did after his resurrection
Na jambo la kwanza alilofanya baada ya kufufuka,
is he breathed into the nostrils of mankind.
aliwapulizia pumzi ndani yao, ndani ya wanadamu.
That's why we have an experience with the Holy Spirit in salvation.
Na ndio maana tunapopata wokovu tunampokea Roho pia.
We become temples of the Holy Spirit.
Tunafanyika hekalu la Roho Mtakatifu.
We are born again through the Spirit.
Tunazaliwa upya na Roho Mtakatifu.
But already John the Baptist
Lakini tayari Yohana Mbatizaji
had said in all four the Gospels
amezungumza kwenye Injili zote nne,
that I baptize you with water, but the one coming after me is greater than me.
mimi nawabatizeni kwa maji, lakini yeye ajaye nyuma yangu ni mkuu kuliko mimi.
He is bigger than me.
Yeye ni mkubwa kuliko mimi.
And he will baptize you in the Holy Spirit
Yeye atawabatizeni kwa Roho Mtakatifu na atawabatiza kwa moto.
and in fire. I will baptize you in Holy Spirit and in fire.
Anasema nitawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
And in Acts chapter 1 and verse 5, Jesus says it himself.
Na kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 5, Yesu anasema ndani ya siku chache
In a few days, you will be baptized in the Holy Spirit.
mtabatizwa na Roho Mtakatifu.
What is the difference between receiving the Holy Spirit in salvation
Ni tofauti gani iliyopo kumpokea Roho katika wokovu
and being baptized in the Holy Spirit?
na kubatizwa katika Roho Mtakatifu?
Well, as far as I know, the simplest way is to explain it like this.
Unajua ninachofahamu mimi, njia rahisi ya kufafanua hili, namba moja,
First, he breathes back his life into us.
tunapookoka maana yake tunapuliziwa pumzi ya uhai tena ndani yetu,
But then he gives us our clothes back.
lakini kisha anaturejeshea mavazi yetu.
We had been naked for 4,000 years.
Tumekuwa watupu kwa zaidi ya miaka 4,000,
But Jesus came with the clothes of Adam and Eve.
lakini Yesu akaja na mavazi ya Adamu na Eva.
And when they received the baptism of the Holy Spirit,
Walipopokea ubatizo wa Roho Mtakatifu
they were naked no more.
hawakuwa uchi tena,
They had again the glory.
tayari walipokea utukufu.
They have the weight and the authority.
Walikuwa na mamlaka na walikuwa na heshima.
Can everybody wave at me here?
Wanaonielewa mpaka kule juu, weka mikono miwili juu namna hii.
When Jesus baptizes in the Holy Spirit,
Yesu anapokubatiza kwa Roho Mtakatifu anatupa nguvu.
he gives us power. That's why Luke Gospel 24 and verse 39 tells us
Na ndio maana Injili ya Luka 24:49 inasema
that you will receive clothes,
ya kwamba ninyi mtapokea mavazi, nguvu itokayo juu,
power from on high. You will be clothed with power from on high.
mtavikwa na uweza utokao juu.
The baptism in the Holy Spirit
Ubatizo katika Roho Mtakatifu,
is our uniform.
hilo ndio vazi letu.
The soldiers down here,
Maaskari unawaona hapa,
they don't come to this stadium to guard the prime minister in the boxer shorts.
hawa maaskari hawawezi kuja kumlinda hapa waziri mkuu wakiwa na nguo za ndani.
They come in the full gear.
Wanakuja wakiwa wamepiga mavazi maalum.
And Jesus doesn't send you to save the world
Naomba nikwambie, hata wewe Yesu hawezi akakutuma kuokoa ulimwengu ukiwa na vinguo vyako vya ndani.
in your underwear. He sends you with full gear.
Anakutuma umepiga mavazi yako yote.
If you and me were to go to the moon,
Kama mimi na wewe tungepaswa kwenda mwezini,
there's only one problem.
tutakutana na tatizo moja tu.
When we land on the moon, we will freeze to death.
Tukitua mwezini, tutaganda, tutakufa, hatuwezi kupumua.
We couldn't breathe. But if we are in our spacesuit,
Lakini tukiwa na mavazi yetu maalum,
we can breathe the oxygen of this earth.
twaweza kupumua pumzi ya oxygen ya hapa chini.
We are warm and we are dressed.
Tunakuwa na joto, lakini tumevikwa.
We are going to the ends of the earth.
Naomba nikwambie, tunaenenda kwenye miisho ya dunia.
We are Stepping into devil's territory.
Nasema tunaingia kwenye mamlaka ya shetani na ngome zake.
We are proclaiming the gospel of the kingdom.
Tunaenda kuitangaza kazi ya injili ya ufalme.
We are driving away the occupation forces of the devil.
Tunaenda kuzisambaratisha kazi na mipango ya shetani.
We are erecting the kingdom of God.
Tunaenda kuujenga ufalme wa Mungu.
Every church is an embassy.
Natangaza kila kanisa ni balozi wa Yesu.
And God did not send us naked.
Na naomba niwaambie, Yesu hakututuma bila nguo.
He sent us in a uniform.
Alitutuma tukiwa na mavazi.
He sent us in a suit.
Alitutuma tukiwa na mavazi maalumu.
Bwana asifiwe sana.
Piga kelele, sema amina.
Piga vigelegele kwa Bwana Yesu.
Wanawake vigelegele, wanaume miluzi kwa Yesu.
He didn't leave his church naked.
Hakuliacha kanisa bila nguo.
He dressed his church in splendor, in authority, in glory.
Alilivika kanisa lake na heshima na mamlaka na utukufu. Weka mikono yako juu namna hii, haleluya.
Hallelujah. I said hallelujah.
Nimesema haleluya.
My background is very simple.
Unajua historia yangu ni rahisi mno.
My mama was an alcoholic, lived with drug dealers and drug addicts.
Mama yangu alikuwa mlevi wa pombe. Alikuwa anatembea na wanaume ambao hata na wao walikuwa ni wauza madawa na ni walevi.
My daddy was a gangster.
Baba yangu alikuwa jambazi.
He was good at stealing cars.
Baba yangu alikuwa mzuri kwenye wizi wa magari.
I grew up poor,
Mimi nilikuwa nikiwa maskini.
orphaned at 5,
Nilikuwa yatima katika umri wa miaka 5.
lived everywhere and nowhere.
Sikuwa na mahali maalumu pa kuishi.
Had 22 different homes before I turned 18.
Nimeishi kwenye mageto 22 kabla ya miaka 18.
But then I heard the gospel of Jesus Christ.
Lakini hatimaye nikasikia injili ya Yesu Kristo.
The good news reached me.
Habari njema za Yesu.
How many of you are happy for the good news?
Wanaoifurahia injili waweke mikono yao juu namna hii.
The good news that raises the poor off the dust,
Habari njema. Habari njema ilimnyanyua maskini huyu toka kwenye vumbi.
that makes a prostitute a virgin,
Habari njema imewanyanyua makahaba na kuwafanya wanawari.
that makes a street boy a gentleman.
Habari njema imembadilisha mtoto chokoraa kuwa mheshimiwa.
The gospel, the good news.
Nasema injili, habari njema.
Makofi kwa Yesu.
Piga makofi na vigelegele kwa Yesu.
Piga vigelegele.
Ongeza kelele kwa Yesu.
The gospel is the power.
Injili ndiyo nguvu.
The gospel delivers.
Injili inatufungua.
Now, ladies and gentlemen,
Sasa wanawake na wanaume,
I was addicted to alcohol.
mimi nilikuwa mlevi na mraibu wa pombe.
I was addicted to perversion.
Mimi nilikuwa mlevi wa kujikinai.
I was addicted to violence.
Mimi nilikuwa mraibu wa uasi.
And I didn't know how to break free.
Na nilikuwa sielewi namna ya kuwa huru.
And I'm here to tell you something today.
Naomba niongee na wewe kitu leo.
There is something in our Pentecostal movement around the world
Kuna jambo la ajabu sana katika upentekoste wetu duniani kote
that has bothered me a lot.
ambalo limekuwa mzigo sana ndani yangu.
It is the catch-22 that is built into our theology.
Ni huu ukisasa ambao umeingia kwenye theolojia yetu.
Let me explain catch-22.
Naomba nifafanue huu ukisasa.
They tell you in order to get this job, you need job experience.
Wanakuambia ili upate kazi lazima uwe mzoefu.
But you don't have job experience, so you won't get the job.
Kama hauna uzoefu wa kazi haupati kazi.
Is everyone with me?
Kila mmoja yuko na mimi.
And they tell poor disciples
Na wanawaambia wanafunzi masikini kabisa,
that if you want to receive the Holy Spirit,
kama unataka kumpokea Roho Mtakatifu
you have to be holy first.
lazima kwanza uwe mtakatifu.
But the only way to be holy
Lakini njia ya pekee ya kuwa mtakatifu
is through the work of the Holy Spirit.
ni kupitia kazi ya Roho Mtakatifu.
I can't be holy without the Holy Spirit.
Nawezaje kuwa mtakatifu bila Roho Mtakatifu?
Are you hearing me today?
Nani ananielewa asubuhi ya leo?
But praise be to God.
Lakini jina la Bwana litukuzwe.
He made a way for us to walk in the Spirit and not desire the works of the flesh.
Alitutengenezea njia ili tutembee katika Roho, ili tusizitembelee zile njia za kawaida za kibinadamu.
And it is only in the Holy Spirit
Ni katika Roho Mtakatifu pekee
that He is Jehovah Mikadesh,
ya kwamba hapo ndio tunakutana na Yesu wetu,
the God that makes us holy.
yeye Mungu atufanyaye watakatifu.
We need the Holy Spirit.
Tunamhitaji Roho Mtakatifu.
Drug addicts need the Holy Spirit.
Waraibu wa madawa ya kulevya mnamhitaji Roho Mtakatifu.
People bound in violence need the Holy Spirit.
Watu wakorofi na waasi wanamhitaji Roho Mtakatifu.
We need the Holy Spirit to break free.
Tunamhitaji Roho Mtakatifu ili tuwe huru.
We need the Holy Spirit to walk with Him.
Tunamhitaji Roho Mtakatifu tutembee ndani yake.
Sometimes we say we have to pray
Wakati mwingine tunasema lazima tuombe na tuseme,
and tarry. But Jesus said,
lakini Yesu akasema,
I will pray to the Father
anasema mimi nitaomba kwa Baba
and he will give you the Holy Spirit.
na yeye atawapeni Roho Mtakatifu.
Can everybody wave at me?
Wanaonielewa weka mikono yako juu namna hii.
Jesus has prayed for us.
Yesu ameshatuombea.
Jesus has prayed for every disciple.
Nasema Yesu ameshawaombea wanafunzi wake wote,
We can't even steal the glory
na wala hatuwezi kuiba utukufu wake
of the power of the Holy Spirit, because it is the Holy Spirit given to us by the Father,
wala nguvu za Roho Mtakatifu, maana ni Roho Mtakatifu ambaye tumepewa kupitia Baba, tumeombewa na Yesu,
asked by Jesus, that turns us into princes and princesses.
na huyo Roho anatugeuza kuwa wana wa kike na wa kiume wa ufalme.
Can everybody wave at me?
Kama unanielewa, weka mikono yako juu namna hii.
I'm here to speak to you that feel you're not holy enough.
Naomba niongee na wewe unayefikiri wewe sio mtakatifu vya kutosha.
I'm here to speak to you that think you don't fit.
Naomba niongee na wewe unayedhani haustahili kuwa hapa.
I'm here to talk to you that you don't deserve it.
Na niongee na wewe unayefikiri haustahili.
But God has declared you righteous
Naomba nikutangazie, Bwana amekutangaza wewe kuwa mwenye haki
through the blood of Jesus Christ.
kupitia damu ya Yesu Kristo.
When you come into his kingdom,
Unapokuja kwenye ufalme wake, unakuja kwenye neema,
you come into the grace and you access by faith,
na tayari unaingia kwa imani,
and by faith alone, righteousness is required.
na ni kwa imani tu haki inapatikana.
Can everybody say hallelujah?
Piga kelele, sema haleluya.
By faith in Jesus, by faith in the gospel, righteousness is required.
Ni kwa imani katika Yesu Kristo, ni kwa imani kwa Injili haki inapatikana.
They tell me everywhere I come,
Kila ninakokwenda wananiambia mwinjilisti,
evangelist, I want to receive your anointing.
wananiambia mwinjilisti, natamani ni upate upako wako, tafadhali naomba uniombee
Please pray for me so that your anointing comes upon me.
ili ya kwamba upako wako uwe juu yangu.
I always tell them,
Mara zote huwa nawaambia
the anointing I have received,
upako nilioupokea
I will take with me from here.
nitakapoondoka Tanzania naondoka nao,
It was designed for me.
maana ulikusudiwa kwa ajili yangu
It came from Jesus to me.
na niliupokea toka kwa Mungu kuja kwangu, na mimi nina uhitaji kwenye mji mwingine.
And I need it in the next town. I can operate in it here, but I need to take it with me to next town.
Nitafanya kazi hapa, ila nitaondoka nao kwa ajili ya mji mwingine.
Let me tell you, if any one of you would invite me for a cup of chai,
Ngoja nikwambie kitu. Aha. Kama mmoja wenu angenikaribisha nyumbani kwake ili anipikie kikombe cha chai.
in East Africa, we love our chai
Sisi wa Afrika Mashariki tunapenda chai.
with a lot of sukari, a lot of milk.
Huwa tunaweka sukari nyingi ya kutosha na maziwa ya kutosha.
And if I would come to your house, you would take your tea bag,
Kama ningekuja kwenye nyumba yako, utachukua majani yako ya chai, utaweka ndani ya kikombe chako.
put it in your teacup, and then when you were done with the tea bag,
Ukimaliza yale majani yako,
you gave it to me.
utanipa mimi.
I would ask you, sorry,
Nitakuuliza tafadhali,
you are not that poor. Do you have a tea bag for me?
wewe sio maskini kiwango hicho, hauna majani mengine unipe kwa ajili yangu?
Because your tea is very strong now.
Maana sasa chai yako inaonekana imekolea majani, lakini ya kwangu haitakolea majani, itakuwa dhaifu.
But mine will become half as strong or very weak. Listen, you don't want my tea bag.
Nisikilize, hauhitaji majani yangu ya chai,
You don't want Barnabas' tea bag.
hauhitaji majani ya chai ya Askofu Barnabas.
You want a tea bag from Jesus
Unahitaji majani ya chai mapya toka kwa Yesu yaliyoandikwa jina lako.
that has your own name. We are not receiving from men.
Naomba niwaambie, hatupokei toka kwa watu,
We are receiving from Jesus.
tunapokea toka kwa Yesu.
We are not receiving from men.
Naomba niseme, hatupokei toka kwa watu.
Men preach the word of God,
Wanadamu wanahubiri habari za Yesu,
but the anointing comes from Jesus.
lakini mafuta ya Roho Mtakatifu yanatoka kwake.
The power comes from the fire baptizer.
Nguvu zinatoka kwa mbatizaji Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't want you to have my tea bag.
Naomba usipokee majani ya chai yangu.
I want your tea to be strong.
Nataka chai yako ikolee majani yako.
Let me speak to all the wachungajis wa Tanzania.
Naomba niongee kidogo na wachungaji wa Tanzania.
God has a tea bag for your church.
Nyie wachungaji, Mungu ana majani yako mapya ya chai kwa kanisa lako.
God has a tea bag for your community.
Mungu ana majani yako mapya ya chai kwa jamii yako.
God has his own portion for you.
Mungu ana kipande chako kwa ajili yako.
The anointing is original.
Mafuta ni halisi
for each and every one.
kwa kila mmoja wetu.
God has designed you for a mission and for a task, and he will meet you.
Mungu amekukusudia wewe kwa kazi maalum na atakutana na wewe.
In Psalm 104
Zaburi ya 104 na mstari wa 4
and verse 4, it says that you make winds your messengers
anasema umeufanya upepo kuwa wajumbe wako,
and flames of fire your servant.
lakini pia ndimi za moto wana wako.
I've often wondered about that verse
Kuna wakati nilishangazwa na maneno hayo
until I started studying the seraphim angels.
mpaka nilipoanza kusoma elimu ya maserafi, wale malaika
Those that are hanging around the throne room of God in Isaiah 6.
wale ambao wanazunguka kiti cha enzi cha Mungu kwenye kitabu cha Isaya sura ya 6,
Those that we meet in Revelation chapter 4.
wale ambao tunakutana nao kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 4,
The seraphim worshiping angels.
wale maserafi wanaoabudu, malaika wa ibada,
They were created of fire.
waliumbwa na moto,
They were consisting of fire.
walitengenezwa na moto.
And when we come to the throne of God
Nasi tunapokiendea kiti cha enzi,
and we come into the presence of Jesus, he turns us into fire.
tunaposogea kwenye uwepo wa Yesu, anatugeuza tunakuwa moto.
And I'm here to tell TAG today,
Niko hapa niongee na wa TAG leo.
the last outpouring of the Holy Spirit
Naomba niwaambie upako wa mwisho ule wa Roho Mtakatifu, naomba niwaambie tayari uko mikononi.
is soon at hand. A revival will hit the nation of Tanzania
Naomba nitangaze uamsho unaiangukia Tanzania, weka kelele kama ambavyo haijatokea kabla.
like never before. He will come upon the children.
Nasema uamsho unakaa juu ya watoto, uamsho unakaa juu ya vijana, na kila mmoja wenu atatabiri.
He will come upon the youth. Everyone will be prophesying. All men will dream dreams.
Wanaume kwa wanawake wataota ndoto, vijana wataona maono.
Young men will see visions. He will turn TAG
Nasema itageuzwa TAG
into a movement
kwenye mtembeo, na utafanywa TAG kuwa wa moto.
made of fire. You can't differentiate. You can't separate the fire and the man.
Naomba nikwambie, utakapokutana na TAG utashindwa kumtofautisha kati yake yeye na moto.
When Jesus speaks about the baptism,
Yesu anapozungumza juu ya ubatizo
he speaks about soaking something,
anamaanisha kuzamisha kabisa, zamisha chini kabisa.
drowning something. And Jesus wants to put you down
Na Yesu anataka akuzamishe
into a stream of liquid fire.
ndani ya mto wake wa moto.
John baptized in cold water,
Yohana alibatiza kwa maji ya baridi,
but Jesus has a river like a lava stream.
lakini Yesu anao mto sawa na mto wa lava.
He has a river made of liquid fire.
Mto wake umetengenezwa na moto.
And when we come to that river and he dips us down in that river, we come out of that river,
Tunapokuja kwenye mto huo, akatuzamisha chini ya mto huo, tutatoka ndani ya mto huo tukiwa na mikono ya moto, tukiwa na vidole vya moto, tukiwa na miguu ya moto, mikono yetu ya moto, mashati yetu na magauni ya moto, suruali zetu na sketi za moto.
hands of fire, fingers on fire, feet on fire, hats of fire, shirt of fire, trousers of fire. And everywhere we go,
Na kila mahali tutakako kwenda
we turn everything into flames.
tunayageuza mambo yote yanashika moto, yanaripuka moto.
I'm prophesying over TAG.
Naomba nitabiri juu ya TAG.
Your sons and daughters will be fire flames.
Watoto wenu wa kike na wa kiume watatembeza moto wa Bwana.
The Holy Spirit is upon us.
Roho Mtakatifu yuko juu yetu.
The Holy Spirit is at hand.
Roho Mtakatifu yuko mikononi.
The Holy Spirit is about to explode.
Roho Mtakatifu anataka kuachilia.
I said TAG,
Ninasema TAG,
the best is yet to come.
mambo mema ya baraka bado hayajatokea.
You will explode
Natangaza itaripuka zaidi.
from 17,000 churches
Makanisa 75,000.
to 35,000 churches.
Makanisa 15,000 mpaka 35,000.
You will invade the parliament.
Natangaza ninyi wote mtaingia na mtafanya kazi ndani ya bunge.
You will invade the high courts.
Mtaingia mahakama kuu.
Lawyers and doctors,
Wanasheria na mawakili,
businessmen and teachers, carpenters And electricians,
wafanya biashara na walimu, mafundi wa mbao na mafundi wa umeme,
boda drivers and hairdressers,
na madereva bodaboda pamoja na watu wa nywele.
burning with the fire of Jesus,
Natangaza makundi hayo yote yatapata moto, moto wa Yesu.
burning with the flames of the fire of the Holy Spirit.
Watashika moto wa Yesu. Kelele!
You are a grassroots movement
Naomba niwaambie bado mko chini kwenye mwanzo kabisa wa mtembeo, na ninyi ndio watu mnaoanza mwanzisha huo moto.
that cannot be stopped. You are not your own movement.
Naomba niwaambie hamtembei peke yenu.
You have the wind of the Holy Spirit
Uko upepo wa Roho Mtakatifu, na upepo huo utakuwa unawasaidia kuwasukuma toka nyuma.
blowing you in the back. It is impossible to stop what God has given birth to.
Naomba niseme haiwezekani. Haiwezekani kunyamazisha mambo ambayo Mungu ameyazalisha ndani yenu.
It is impossible to stop the wildfire.
Nasema haiwezekani. Haiwezekani kumnyamazisha mtu askari wa moto.
Tanzania Assemblies of God.
Tanzania Assemblies of God,
Every village will hear the gospel.
natangaza kila kijiji kitasikia Injili.
The coastal region will hear the gospel.
Mikoa ya pwani itasikia Injili.
He is sending you as firebrands, as flames, to preach the kingdom.
Nasema anawatuma kama miale ya moto, kama miale ya moto, ili mkahubiri ufalme.
Sema hallelujah.
Nyanyua mikono yako, sema haleluya.
Piga vigelegele kwa Bwana Yesu.
Mpe Yesu kelele za shangwe.
Moto kabisa.
Piga kelele, sema moto.
Hallelujah.
Haleluya.
The power of the Holy Spirit.
Nguvu ya Roho Mtakatifu.
I was defeated
Mimi nilikuwa niliyeshindwa na katika uraibu wangu,
by my addictions. But here is my testimony.
lakini tazama ushuhuda wangu.
When Jesus baptized me in the Holy Spirit and in fire,
Yesu aliponibatiza mimi kwa Roho Mtakatifu na kwa moto,
I became a conqueror.
nikawa mshindi,
I became a ruler.
nikawa mtawala.
It's the only way, the only sober house, the only rehab
Ni njia moja tu, njia moja tu, njia nyumba zile za matengenezo ambazo hazikuweza kufanya kazi.
that works. They ask us Pentecostals,
Wakatuuliza sisi wa Pentekoste,
how can these people do what they do?
hawa watu wanawezaje kufanya wanachofanya?
We know the track record.
Tunayajua maisha yao ya nyuma,
And our answer is, we are not as smart as you think we are.
na majibu yetu ni rahisi tu, hatuko vizuri kama mnavyodhani.
We rely on one thing only:
Tuna jambo moja tunalolitegemea, neema, moto, ubatizo,
the grace, the fire, the baptism of our Jesus Christ.
ujazo wa Yesu Kristo wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen, I want to speak to you that can't defeat the devil.
Sikiliza, naomba niseme huwezi ukamshinda shetani.
Once upon a time, there was an airplane pilot.
Wakati fulani, palikuwa pana rubani wa ndege
And high up in the air,
ambaye amepaa juu na ndege yake,
he saw he had 3 rats on his airplane floor.
akagundua ana panya watatu ndani ya ndege ile.
He called down to base.
Akapiga simu chini ofisini, akamwambia nifanyeje?
What do I do? They chew on the cables, the hoses.
Hawa panya wanatafuna nyaya,
They are desperate to get out.
wanapambana watoke ndani.
They told him from base,
Wakamwambia kutoka kule kwenye ofisi,
you will not have time to land the plane.
hauna muda wa kutua ndege yako,
These rats will kill you
hawa panya watakuua,
unless you take your oxygen mask on
isipokuwa vaa mpira wako wa hewa,
and you lift the nose of the plane
alafu nyanyua hiyo pua ya ndege ielekeze kwenye jua.
and you aim for the sun. With 3 big rats on his floor
Na wale panya watatu wakubwa
about to crash,
wanataka kufa.
he lifted the nose of his plane,
Akanyanyua ndege yake,
took his oxygen mask on,
akaweka ule mpira wa hewa,
and flew the plane towards the sun.
akaipandisha ndege kuelekea kwenye jua.
After a while, they called him.
Baada ya muda mfupi
They said, what about your rats?
wakampigia simu kumuuliza nini habari, panya wanaendeleaje?
He said, they have stopped chewing.
Akasema panya hawang'ati tena, wamelala tu kwenye sakafu na wananitazama, inaonekana kama vile wamezimia.
They are just sitting on the floor. They are looking at me. They look dizzy. They told him from the ground,
Wakamwambia toka ofisini, pandisha zaidi ndege yako, pandisha zaidi ndege yako.
fly higher. Fly higher. The rats can't breathe now.
Panya sasa hawatapumua tena,
The rats have no oxygen right now.
hewa yao ya kuvuta imeisha.
And he saw the rats started choking.
Na Kisha akaanza kuwaona panya wanaweweseka,
They tipped over to the side.
wanaanguka kulia na kushoto, wanaweweseka, wanapiga miguu.
They started kicking. They didn't know what to do. They died.
Wale panya hawakujua cha kufanya, wakafa.
Let me tell you this.
Ngoja nikwambie kitu.
When you got rats in your airplane,
Kama una mapanya kwenye ndege yako,
don't fight the rats yourself.
usipambane na hao panya we mwenyewe.
When you got rats in your airplane,
Kama una panya ndani ya ndege yako, usipambane kutua ndege.
don't try to land. Lift your nose.
Pandisha pua ya ndege,
We'll start to worship Jesus.
inua mikono, mwabudu Bwana.
Fly towards the throne of God.
Paa kwenda kwenye kiti cha enzi cha Mungu, paa juu.
Fly high. Fly into the Spirit.
Nasema paa kwenye roho,
Fly into the throne room of God.
paa kwenye nguvu za Mungu aliye hai,
And there the rats will choke.
na huko hao panya watapoteza uwezo.
The Holy Spirit is toxic to the devil.
Naomba niseme Roho Mtakatifu ni sumu kwa shetani.
The demons can't breathe
Mapepo hayawezi kupumua
in the presence of the Holy Spirit.
katika uwepo wa Roho Mtakatifu.
The demons will die in the flames of that sea that our Jesus has prepared.
Mapepo yatakufa katika miale ya moto, katika ule moto ambao Yesu ameuandaa.
But before they come there, we will burn them wherever we go.
Lakini kabla hawajafika, maana yake tutawachoma kokote tuendako.
Piga vigelegele
Mpe Bwana kelele, mpe Bwana kelele.
kwa Bwana Yesu. Yesu yuko hapa leo.
Nasema Yesu yuko hapa, sema ndio.
I did not come here alone.
Naomba niwaambie sijaja peke yangu.
My message is not my message.
Ujumbe huu sio ujumbe wangu.
I've come to tell TAG, and especially the pastors and the bishops,
Nimekuja niongee na TAG, hasa hasa maaskofu na wachungaji.
don't forget to preach the baptism in the Holy Spirit.
Msisahau kuhubiri juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu,
Just because you know it,
eti kwa sababu mnajua
the next generation needs to hear it.
kizazi hiki kipya kinahitaji kusikia.
They are chanceless without the Holy Spirit.
Naomba niwaambie hawana pa kwenda bila Roho Mtakatifu.
The next generation will be firebrands
Kizazi hiki kijacho kitakuwa ni moto
if you return to the basics,
ikiwa tutarejea kwenye misingi, ikiwa tutafunga na kuomba,
if you fast and pray, if you ask the Holy Spirit to present the ABCs.
ikiwa tutamuomba Roho Mtakatifu. Turudi kwenye mambo ya msingi 1, 2, 3.
I'm prophesying there will be youth revivals all over Tanzania.
Ninatabiri patakuwa na uamsho kwa vijana nchi nzima. Wako wapi vijana? Wanyanyue mikono yao juu namna hii.
There will be children's revivals everywhere.
Patakuwa na uamsho wa watoto kila mahali, watoto wanyanyue mikono juu.
Children, young men and women will be baptized in the Holy Spirit.
Nasema watoto, wanawake na wanaume, wote mtajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
The fire of God is like a volcano within TAG.
Unajua moto wa Roho Mtakatifu ni sawa na mlipuko wa volcano ndani ya Tanzania Assemblies of God.
And Jesus is still the fire baptizer.
Na Yesu bado ndiye abatizaye kwa Roho.
Let's stand up on our feet everywhere.
Niombe kila aliposimama mtu, naomba usimame sasa.
Everywhere, everywhere, on the bleachers and on the ground.
Simama kila mahali, kwenye ngazi, kila mahali na uwanjani.
The fire baptizer is here.
Abatizaye kwa Roho yuko hapa.
I said the fire baptizer is here.
Ninasema mbatizaji kwa Roho yuko hapa.
Jesus is here.
Yesu yuko hapa.
Everywhere where you are standing, if you have never prayed a salvation prayer, if you have never acknowledged what God did in Jesus on the cross,
Kila mahali ulikosimama. Na kama hujawahi kuongozwa sala ya toba, hujawahi kumtambua Mungu, hujawahi kutambua yale Mungu aliyoyafanya pale msalabani,
when Jesus shouted, "Father God, forgive them,
pale Yesu alipotangaza Mungu wasamehe, maana hawajui walitendalo.
for they know not what they are doing." Today you can come to the empty cross.
Leo naomba nikwambie, unakuja kwenye msalaba tupu.
Today you can come to the resurrected Jesus.
Leo unamjia Yesu aliyefufuka.
Today you can cry out to him.
Leo utamlilia.
On this July the 13th,
Leo tarehe 14 ya mwezi wa 7 mwaka 2024
2024, he will lean down to you.
atashuka akukumbatie, atashuka, atateremka
He will stoop down to you. And he will breathe his breath of life into you.
na atakupulizia pumzi Ya uhai wake ndani yako.
You can receive Jesus right here in this celebration.
Na leo utampokea Yesu kwenye sherehe za maadhimisho.
If you came with a friend, if you came with a relative, if you came with a neighbor, and you have not yet acknowledged Jesus as your Lord,
Kama ulikuja na rafiki, ulikuja na ndugu, ulikuja na jirani ambaye hajawahi kumkubali Yesu kama Mwokozi, naomba niseme anakupenda.
He loves you. He died for you.
Alikufia, alifufuka kwa ajili yako,
He rose for you. And He's ready to breathe His breath of life into you.
na yuko tayari apulize pumzi ya uhai wake ndani yako
If you want to receive Him as your Savior today,
ili umpokee kama Mwokozi wako leo.
lift your hand right now.
Kama unataka kumpokea Yesu, nyanyua mikono yako juu.
Wave it to Jesus wherever you stand.
Ipunge mikono yako popote ulikosimama.
Now pray after me.
Sasa omba pamoja nami.
Jesus,
Sema kwa sauti, Yesu.
I acknowledge you.
Sema ninatambua.
Your blood,
Natambua damu yako.
your sweat,
Natambua jasho lako.
your tears, your death, your resurrection.
Machozi yako. Kifo chako. Ufufuo wako.
Forgive me my sins.
Sema nisamehe dhambi zangu.
I repent.
Sema ninatubu.
I surrender.
Sema ninajiachilia.
Fill me with your Holy Spirit.
Nijaze na Roho wako Mtakatifu.
Breathe your Spirit into me.
Puliza pumzi yako ndani yangu.
I want to be your disciple.
Sema nataka niwe mwanafunzi wako,
And you will be my Lord and my Savior.
nawe ukawe Bwana na Mwokozi wangu.
Piga vigelegele
Mpe Bwana kelele na makofi.
kwa Bwana Yesu. Now all of you that have not yet received the baptism of the Holy Spirit,
Sasa ninyi wote ambao hamjawahi kubatizwa na Roho Mtakatifu,
lift up your hands where you stand.
nyanyua mikono yako uliposimama.
I would have loved to invite you to the front, but I can't.
Ningetamani niwakaribishe hapa mbele lakini siwezi.
But Jesus will baptize you in his fire where you stand.
Naomba nikwambie Yesu atakubatiza hapo ulipo.
Right now, lift up your hands where you stand.
Sasa hivi. Inua mikono yako miwili yote pale uliposimama.
Kila moja.
Nyanyua mikono yako kila mmoja.
Every one of us.
Kila mmoja wetu inua mikono yako.
Lift up your hands where you stand.
Nyanyua mikono yako yote pale uliposimama.
On the bleachers.
Paka kule kwenye madaraja.
On the ground.
Kila mahali uwanjani.
Lift up your face to Jesus.
Sasa inua uso wako mwangalie Yesu.
When you close your eyes, you can see the empty grave.
Alafu unapofunga macho yako, utaiona kaburi lililo wazi.
You can see the empty cross.
Utaona msalaba uliotupu.
You can see the resurrected Jesus.
Utamuona Yesu aliyefufuka.
His eyes is of fire.
Macho yake yana moto.
He says to you, Kuja, come with me now.
Anakuambia, njoo, njoo nifuate.
Let's go to my river.
Twende kwenye mto wangu.
Let's go to my lava stream.
Twende kwenye mto wangu wa moto.
Jesus wants to dip you down in that river right now.
Yesu anataka kuzamisha kwenye mto wake sasa.
And you will be baptized with clothes from on high, with power from on high.
Nawe utabatizwa na mavazi toka juu, na nguvu toka juu.
You will start to speak in tongues.
Utaanza kunena kwa lugha.
In the book of Acts, they spoke in tongues every time.
Kwenye Matendo ya Mitume walinena kwa lugha kila wakati.
Sometimes they prophesy.
Wakati mwingine walitabiri.
And that spirit is coming upon you now.
Na roho ya kutabiri inashuka juu yako leo.
The gifts of the Holy Spirit will start to manifest in your life.
Karama za Roho Mtakatifu zitaanza kudhihirika maishani mwako.
The gifts of the Holy Spirit of healing and of deliverance,
Vipawa vya Roho Mtakatifu na uponyaji
of word of knowledge and prophecy
na neno la maarifa na utabiri vitaanza kufanya kazi maishani mwako.
will start to operate in your life. Lift up your hands.
Sasa inua mikono yako vizuri juu.
Everywhere on this stadium, people will start to speak in tongues for the first time in their lives.
Kila mahali uwanja huu, watu wataanza kunena kwa lugha kwa mara ya kwanza maishani mwao.
Some of you will speak mysteries, prayer languages, according to Romans 8 and 1 Corinthians 14.
Wengine mtaongea maneno ya siri, wengine lugha za maombi, sawa sawa na Warumi 8 na Wakorinto wa kwanza 14.
You will speak mysteries to God.
Utaongea siri kwa Bwana na hutaelewa unachosema,
You will not understand what you say, but God in heaven will understand you.
lakini Mungu mbinguni ataelewa,
When words will be coming out of you, when the Holy Spirit intercedes for you,
na maneno yake yatatoka ndani yako, na Roho Mtakatifu atakuwa akikuombea,
in line with the will of God.
na yeye utaenda sawa sawa na Mungu na mapenzi yake.
Some of you will speak prophecy tongues.
Wengine mtakuwa na lugha za kinabii
According to 1 Corinthians 12,
sawa na Wakorinto wa kwanza 12.
you will receive a message.
Mtapokea jumbe
You will interpret that message.
na mtazitafsiri jumbe hizo.
You will see a vision.
Mtaona maono,
You Will see something from God.
Mtaona jambo toka kwa Mungu.
Some of you will speak like the angels.
Wengine mtaongea kama malaika.
When you start to intercede, when you start to pray, all of a sudden God will use you
Utakapoanza kuomba, utakapoanza kuombea, ghafla Mungu atakutumia
to command angels.
kuamuru malaika.
You will speak top secret messages
Utaongea vitu vya siri
into the angelic world.
katika ulimwengu wa malaika.
Some of you will speak other tongues that exist here on earth.
Wengine mtaongea lugha zilizoko duniani.
You will speak supernaturally.
Mtaongea kwa uwezo wa mbinguni,
Tongues you have never studied.
lugha ambazo hamjazisoma.
Sasa hivi, lift up your hands.
Right. Sasa inua mikono yako vizuri juu.
Lift up your faces.
Inua uso wako mbinguni.
Let's pray together.
Tuombe pamoja.
I want every believer to lift up your voice.
Wewe uliyeokoka inua sauti yako sasa.
I want everyone that is already baptized in the Holy Spirit
Wewe ambaye tayari umejazwa Roho tayari,
to start to pray loud in tongues.
anza kunena kwa lugha kwa sauti.
To start to pray out to God.
Anza kumuomba Mungu.
Because right now, Jesus is taking men and women all over this stadium
Maana sasa hivi Yesu anawachukua wanawake na wanaume hapa viwanjani, kwenye mto wake wa moto, kwenye ubatizo.
to his river of liquid fire, to his baptism. You will be made new.
Unaenda kufanywa upya.
You will experience signs and wonders.
Unaenda kuziona ishara na maajabu.
You will be walking in the power and the fire.
Utatembea kwa nguvu na kwa moto.
Lift up your hands.
Nyanyua mikono yako tena juu.
Every believer start to intercede.
Kila mwamini anza kuomba.
Every believer start to pray in the Holy Ghost.
Kila mwamini anza kuomba kwa Roho.
Every believer start to pray in tongues.
Kila mwamini anza kunena kwa lugha.
And you that have never spoken in tongues, you that have never prophesied, the Holy Spirit will come upon you.
Na wewe ambaye hujawahi kunena kwa lugha, haujawahi kutabiri, Roho Mtakatifu anashuka juu yako,
And all of a sudden you will be joining us with 1, 2, 3 words you've never spoken.
na ghafla utaungana na sisi. Utapokea maneno moja ama mawili ama matatu.
And all of a sudden you will be prophesying.
Ghafla utatabiri,
And all of a sudden you will be in the Spirit.
na ghafla utakuwa katika Roho.
I see Jesus now.
Ninamuona Yesu sasa.
I see Jesus now.
Ninamuona Yesu
He stands on this stadium.
amesimama viwanjani,
He stretches out his hands.
amenyoosha mikono yake, anauliza uko tayari?
He says, are you ready? I will pour my Spirit upon you.
Nitamwachilia Roho wangu juu yenu,
I will put my flame upon you.
nitaachilia moto wangu juu yenu.
Young men and women, lift your hands.
Vijana wa kike na wa kiume, nyanyua mikono.
Children, lift your hands.
Watoto inueni mikono yenu.
Mamas and Baba, lift your hands.
Akina baba, akina mama, inueni mikono.
In a few minutes, the fire will fall.
Dakika chache moto utashuka.
I want everybody to start to pray now.
Niombe sasa kila mmoja aanze kuomba.
Lift up your voices now.
Inua sauti yako sasa.
In a few minutes, the Holy Spirit will fall.
Dakika chache zijazo Roho Mtakatifu anashuka.
People will be drunk in the Spirit.
Watu wanalewa Roho Mtakatifu.
People will be electrified.
Watu wanapata umeme wa moto.
People will be under the heavy glory of God.
Watu wanakaa chini ya uwepo mkubwa wa utukufu.
People will stagger around.
Watu wataanza kuweweseka kwa Roho,
Some have to be carried home.
na wengine watashikwa kurudishwa nyumbani.
The glory of God descends on this stadium right now.
Utukufu wa Bwana umemwagika hapa viwanjani Uhuru sasa.
The glory of God.
Utukufu wa Bwana
He will crown you.
anakuvika.
Lift up your hands.
Inua mikono yako tena juu.
Pray loud.
Omba kwa sauti.
Lift up your voice.
Inua sauti yako.
Jesus, Son of God,
Yesu mwana wa Mungu,
here are your people.
tuko hapa watu wako
They are longing for your glory.
wanauhitaji utukufu wako.
They want to preach your gospel.
Wanataka waihubiri injili yako.
They want to cast out demons.
Wanataka wayatoe mapepo.
They want to heal the sick.
Wanataka waponye wagonjwa.
They want to walk in signs and wonders.
Wanataka watembee kwa ishara na maajabu.
Let them raise the dead.
Baba, ruhusu wafufue wafu.
Let them walk on water.
Ruhusu watembee juu ya maji.
May the fire of the Holy Spirit come upon every man and woman in this place.
Chini ya moto wa Roho Mtakatifu. Njoo juu ya kila mwanamke na mwanaume.
Are you ready?
Uko tayari?
Lift up your hands.
Nyanyua mikono yako juu.
Are you ready?
Uko tayari?
I will count to three.
Nitahesabu tatu.
When I've counted to three, the holy fire of Jesus
Nikifikisha tatu, moto mtakatifu wa Mungu utashuka juu ya kichwa
will come upon your head.
The fire of Jesus will come in your hands.
Chako. Moto wa Yesu unashuka mikononi.
The fire of Jesus will get into your bones.
Moto wa Yesu utaingia kwenye mifupa yako.
Are you ready?
Uko tayari?
Lift up your hands and pray.
Inua mikono yako uombe.
Moja, mbili, tatu.
1, 2, 3.
Pokea sasa hivi
Receive right now.
katika jina la Yesu.
Pokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Pokea, pokea sasa hivi katika jina la Yesu.
Pokea. Receive right now. In the name of Jesus.
Lift up your hands.
Nyanyua mikono yako yote juu.
Start to pray loud.
Endelea kunena kwa lugha kwa sauti.
Lift up your hands.
Inua mikono yako.
Start to prophesy.
Anza kutabiri.
Start to speak in tongues.
Anza kunena kwa lugha.
Some of you see visions now.
Wengine wenu mtaona maono sasa.
Some of you meet with angels now.
Wengine mtakutana na malaika.
Oh, the power is upon you.
Nguvu za Bwana ziko juu yenu.
The Holy Spirit is upon you.
Roho Mtakatifu yuko juu yenu.
Here comes the second wave.
Linashuka wimbi la pili.
Moja, mbili, tatu.
1, 2, 3.
Pokea, pokea, pokea sasa hivi katika jina la Yesu.
Receive. Receive. Receive right now. In the name of Jesus.
Moto, moto.
Fire! Fire!
Hallelujah. Lift up your hands.
Nyanyua mikono yako, endelea kunena kwa lugha.
Speak in tongues for the first time in your life.
Nena kwa lugha kwa mara ya kwanza kwenye maisha yako.
Speak the words coming out of your mouth.
Sema maneno yanayokuja kinywani mwako.
Prophesy.
Tabiri.
Walk in the power.
Tembea katika nguvu.
Walk in the anointing.
Tembea katika upako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, relebo shikari ala mandala mashakara.
Rekeketese ndia mamando.
Sikari ala mandala machikara la bahasaka.
Zike na mamondo saria baba kashete.
Young and women are being called into the ministry.
Vijana wadogo wa kike na wa kiume mnapokea wito kwenye utumishi.
Jesus calls young men and women right now.
Mungu ninaona anawaita vijana wadogo wa kike na wa kiume.
Take my gospel to the nations.
Anatangaza, pokea, peleka injili yangu kwa mataifa.
Take my gospels to this city.
Pokea injili yangu katika majiji.
Businessmen are receiving it.
Wafanyabiashara wanapokea upako.
You are receiving new creative ideas.
Mnapokea mawazo mapya ya biashara.
Politicians receive word of wisdom.
Wanasiasa mnapokea maneno ya maarifa.
Lift up your hands.
Nyanyueni mikono uwanja wote.
Pastors receive new vision
Wachungaji wanapokea maono mapya
for your church, for your ministry.
kwa ajili ya makanisa yenu na huduma zenu.
Kiriala mandule, kuriala mandala bariala barla barra barra bagashakanta.
Rekendria basata ya baba baba baba. Zikinduranda mama shetere.
Ragaria la mandala machikuria la basa.
Reketa mama.
Hallelujah. Hallelujah. Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea sasa hivi katika jina la Yesu.
Receive right now. In Jesus' name.
The fire is in your bones.
Moto uko kwenye mifupa yako.
The fire is in your hands.
Moto uko kwenye mikono yako.
The fire is on your face.
Moto uko kwenye paji la uso.
The fire burns.
Moto unachoma.
The fire cleanses.
Moto unatakasa.
The fire will carry you.
Moto unabebwa.
Hallelujah.
Nijaze,
Amen.
na roho yangu yakuhitaji ewe Bwana, nijaze,
Amen. Niombe mkutano tumuinulie.
nijaze, nafsi yangu yakuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze,
Hallelujah.
na roho yangu yakuhitaji ewe Bwana, nijaze.
Hallelujah.
Wale wenye shauku wampazie Bwana sauti, mwambie Bwana, nafsi ya
Sante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Unijaze roho na roho yangu.
Asante Yesu.
Wenye shauku mpazie tena sauti Bwana, mwambie nafsi yangu
Tunakuabudu wewe Yesu. Tunakutukuza wewe Yesu.
iko tayari Baba,
Tunakuheshimu wewe Yesu.
na roho yako na roho yangu.
Asante kwa zawadi ya Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu nijaze.
Asante kwa zawadi ya kanisa zuri la TAG.
Hebu kwa mara ya mwisho mpazie tena sauti, mwambie Bwana, Bwana nijaze,
Yesu unaishi ndani ya kanisa hili.
nijaze
Yesu unatawala ndani ya mkutano huu.
na roho yangu.
Tunakuinua wewe Yesu.
Hebu mkutano mzima nyosha mikono juu namna hii,
Tunakuabudu wewe Yesu.
nyosha mkono juu namna hii.
Faraja la kweli, tumaini la kweli. Sante Yesu kwa taifa letu la Tanzania.
Unatawa lele
Naomba sasa kwa umoja wetu tumshangilie Bwana wetu Yesu Kristo aliyetupa zawadi ya uhai na neema ya kukusanyika hapa pamoja. Ni yeye ametenda,
Ndio Yesu,
ni yeye amefanya.
ndio Yesu.
Anastahili utukufu, anastahili heshima. Yesu tunakushukuru. Haleluya. Amen. Amen. Asante. Asante, niombe utulivu sasa. Tunamtukuza Mungu sana aliyetupa neema ya kuwepo hapa, na tunaona kila kinachofanyika hapa kimelenga na kimekusudia kumuinua Kristo. Neno zuri la Mungu limehubiriwa, Yesu amefunuliwa wazi wazi, na ninaamini Mungu ametuhudumia. Na kama hivi ndivyo, tumrudishie Yesu zawadi ya makofi na shukurani, kwa maana ametenda. Wa TAG, Yesu anaishi, Yesu anatupenda, Yesu analipenda taifa letu. Yamkini unaweza ukajiuliza, kwa nini haya yote? Jibu ni rahisi tu. Tuko hapa kumwambia Mungu wetu asante kwa kututunza, kutulinda, kutusafirisha miaka hii mingi 85, kanisa likiwa bado moja lenye upendo, uzalendo, maono, lenye kutii sheria za nchi pasipo shuruti, lenye kujali na kuihudumia jamii. Ndugu zangu, ukweli wa moyo, haya yawezekani isipokuwa Mungu yuko katikati ya hilo kanisa, yuko katikati ya hilo kusanyiko. Jambo hili limetusukuma tukusanyike hapa miaka hii 85, tuungane kwa umoja wetu, tumwambie Yesu, ni wewe umefanya. Tuko hapa kukurudishia sifa, tuko hapa kukurudishia shukurani na kuwashirikisha kizazi chetu kwamba Mungu wetu anaishi. Sasa katika kila mafanikio, yawe ya familia au ya taasisi, yuko mtu aliyekubali kutumiwa na Mungu. Yuko mtu aliyekubali kufuata taratibu na kanuni. Wengi hupenda kufanya mambo makubwa yanayoigusa jamii, lakini sio wote wanapata neema ya kufanikisha ndoto zao. Kanisa la Tanzania Assemblies of God, kwa neema ya Bwana Yesu tumepata kiongozi, mtu wa Mungu ambaye ameyatoa maisha yake, sio kwa hisia wala maneno ya kinywa Tumejiridhisha na kuthibitisha kwa vitendo kwamba Askofu Mkuu Dr. Barnabas Weston Mtokambali ni mtu ambaye amemimina maisha yake na moyo wake wote kwa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Alipolipokea kanisa hili miaka 16 sasa, hatukuwa hivi tulivyo leo. Kanisa limeongezeka kiidadi ya mikoa kutoka mikoa 10 mpaka mikoa 71 nchi nzima, mikoa ya kikanisa. Leo tunazungumza wilaya 860 za kikanisa. Kanisa limekuwa likihusika katika huduma ya kijamii. Tuna shule za msingi za kutosha, tuna shule za chekechea 117, shule za msingi 17, tuna shule za sekondari 7 na shule 8 ziko kwenye ujenzi, wakati wowote zitaanza kusajili wanafunzi. Tuna vyuo vya ualimu, tuna huduma za kijamii kama vile zahanati, huduma za afya, na tunaendelea kujenga huduma za afya ili kuihudumia jamii. Lakini huyu mtu mkuu wa Mungu ambaye Mungu ametupa kama zawadi, si tu kwa kanisa hili, lakini kwa taifa la Tanzania, ni mtu ambaye ana maono ya mbali, ana maono makubwa. Jambo hili limethibitishwa na sisi ambao tumepata neema ya kufanya kazi pamoja naye. Mungu anaiwazia mema Tanzania. Mungu anaiwazia mema TAG. Dr. Barnabas Weston Mtokambali sio mbinafsi, pamoja na kwamba ni mtu mwenye elimu ya juu na amepata shahada zake za juu kati ya vyuo vikuu hapa duniani kikiwemo cha Springfield, Missouri, Marekani. Lakini ni mnyenyekevu, ni mtu wa watu, ni mtu anayelipenda taifa lake, ni mtu anayelipenda kanisa lake, ni mtu anayeheshimu maongozi yaliyo halali ya kiserikali, ni mtu wa mahusiano, ni baba wa wengi. Nimepata neema ya kufanya naye kazi kwa karibu. Nimezunguka baadhi ya nchi kwenye dunia hii na nina ushuhuda mara kadhaa nikiwa Marekani. Wamarekani wananiuliza napowaambia natoka Tanzania, wanasema, "Do you know Barnabas Mtokambali?" Ni mtu ambaye jina lake Mungu ameliinua. Sasa mtu huyu ana mzigo, mtu huyu ana maono. Mzigo wa askofu wetu mkuu ni kwa ajili ya vijana. Baba askofu mkuu anawapenda sana vijana, na leo anataka kufanya jambo la kipekee, jambo la kihistoria kwa ajili ya Tanzania ya kesho na TAG ya kesho. Anataka akabidhi kwa maana ya kuwaombea vijana, ili vijana tumuonapo askofu tuone tumaini, tuone mwelekeo, tuone kesho. Kwa hiyo nataka sasa niwaletee mtu huyu mkuu wa Mungu, na wakati akiwa anakuja nitawaomba wale waimbaji ambao wataimba wakati wa matoleo, zile kwaya zetu mbili ziwe zinajiandaa kule nyuma ya jukwaa la waimbaji, ili mara atakapomaliza kutoa tamko lake, basi kwaya hizo zitapita mbele kuimba, nasi tutakuwa tukitoa sadaka ya shukurani kwenye ibada hii, kwa maana Mungu ametutendea. Sasa niwaombe mkutano. Mungu ametupa neema ya kuwepo hapa leo, na tuko na mtu mwenye maono kwa ajili ya kizazi hiki, anayetaka kuona kanisa likiendelea miaka mingi mbele, tena likiwa hai, lenye nguvu za Mungu na lenye watu wa kweli wanaowapeleka wengine mbinguni, Wanaolihubiri neno la Mungu kwa uhalali. Naomba sasa ukiweza kusimama araiki, tusimame kwa heshima ya Bwana Yesu, maana mtu huyu ni zawadi kwa taifa na kwa kanisa. Naomba ushangilie kwa makofi mengi tunapopokea tamko la vijana na la watoto kwa kanisa letu.
Naomba tukae. Wapendwa wageni wetu na wenyeji wa maadhimisho haya ya miaka 85 ya kanisa la TAG hapa nchini, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, waziri wetu mkuu, kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufanikisha maadhimisho haya, na ninawashukuru wote, yaani wageni na wenyeji, kwa mwitikio mkubwa sana. Katika miaka hii 85 ya uwepo wa kanisa la TAG, yapo mafanikio mengi na makubwa yaliyofanyika katika miaka hii 85 ya uhai wa kanisa katika utendaji wa kazi zake. Moja kati ya mambo mengi ya kumtukuza Mungu ni uwepo wa idara ya vijana, idara ya teenagers chipukizi na idara ya watoto. Idara hizi tangu kuanzishwa kwake zimekuwepo kwa lengo la kuratibu, kufundisha, kuhamasisha na kulea na kusimamia.